Mimi kitu kimoja tu ningependa kuwaambia. Kesho mimi nina uhakika kwa 90% mnyama anamchinja mtu hapa mapema sana ndani ya Dodoma Jiji. Kwa sababu Dodoma Jiji ni watoto wadogo sana. Ukizungumzia historia ya Simba ya nani ya nchi hii, Simba imeibeba kwa vitu vingi sana. Yaani vitu vitatu tu vidogo muhimu. Simba si ndio tuliwafundisha hadi Yanga kuvaa viatu. Umeelewa? Simba si ndio tuliwafundisha hadi Yanga kuvaa jezi. Simba tuliwafundisha jinsi gani ya kupanda ndege. Kwa hiyo na imani tu kabisa hawa watoto wadogo na imani hawatatusumbua. Kesho waangalie tu wanavyoumia. Kipindi cha kwanza 3, kipindi cha pili 3. Hebu tutegemee mazuri ndani ya Simba.
Naiamini timu yangu ya Simba kuanzia kule benchi la ufundi mpaka kwenye uongozi mzima katika bodi ya ligi ya timu ya Simba. Kesho naamini timu yangu inaweza ikashinda ndani ya magoli mawili kwenda juu. Cha kwanza, kikosi chote hamna majeruhi, timu iko kamili, timu inajiandaa na mashindano makubwa, timu ina morali. Pia naweza nikasema Simba ni timu kubwa sana hapa Tanzania. Cha kwanza ambacho hiyo nina pointi ya kwanza inaweza kunipa ushindi kwa kesho. Simba imekuja na ndege, nauli iliyotumia ndio Yanga ambao anadaiwa na nanili nani yule?
Tambwe.
Na Tambwe. Hiyo nauli anadaiwa.
Tambwe.
Umeona? Simba gharama ilizotumia kuja Dodoma ndio ile wanaodaiwa Yanga na Tambwe. Umeona? Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa, huwezi kufanisha na timu yetu ya Dodoma. Dodoma ni timu yetu, tumezaliwa Dodoma, lakini Simba timu kubwa brother.
Mimi na uhakika na kikosi changu cha Simba. Mimi naamini Simba watashinda. Sina pressure kwa sababu na uhakika na kikosi changu. Chama kwanza anavocheza, mimi na uhakika tutashinda, Miquissone tutashinda. Kwa hiyo mimi na uhakika, sina pressure.
Sisi Dodoma Jiji katika uwanja wetu wa Jamhuri hatujaifungwa mechi hata hiyo. Kwa hiyo Simba wajiandae kisaikolojia. Mimi naitwa Ali Mkindi. Na nasema Dodoma Jiji timu imefichwa, iko kambi, iko sehemu za pembeni Kongwa. Umenielewa? Simba hawana lolote, wana wachezaji wazee ambao kama kina Onyango, kina Wawa ni mazee. Hususan sisi Dodoma Jiji tumefanya usajili mzuri na tuna kocha bora ambaye ni Mbwana Makata ambaye ana rekodi ya kuwafunga Simba tangu akiwa anayefundisha Mji Mpwapwa. Anawaua Simba mapema. Sisi Dodoma Jiji tumefanya usajili, tumeongeza wachezaji watatu ambao ni Peter Manyika, tuna kijana ambaye ni hatari anaitwa Omari Abdaladaga, na tuna beki ambaye anaitwa ametoka biashara Shinyanga anaitwa Nixon Nkom. Ni vijana madhubuti. Alafu tuna wachezaji wazuri kama kina Sefu Hamis Kalie, tuna mtu wa kuitwa Mapunda, Peter Mapunda, tuna mtu ambaye ni kiungo bora anaitwa Cleophas Mkangala. Huku nyuma tuna mabeki bora kama kina Mbwana Hamis Kibacha ambaye ni mzoefu amewahi kuchezea Coastal Union. Tuna kijana ambaye anaitwa Rajabu Mgarula, tuna kijana ambaye anaitwa Omar Kanyolo. Kwa hiyo timu ya DFC ni timu bora, ni timu nzuri, na sisi hususan Dodoma, timu ambayo iko makao makuu ya nchi, na waambia wana Dodoma waje kwa wingi, waje kwa wingi kuishangilia Dodoma Jiji.